Na vile mlisikia, sasa mimi ni waziri wa public service, waziri wa maneno ya performance na waziri wa maneno ya delivery. Maneno ya public service nimeachiwa na dadangu Aisha Jumwa, na yeye akaenda kufanya kazi ya gender na culture na arts. Lakini niseme hata kama hiyo ya gender ningeambiwa nifanye, nikifanya kisawasawa. So I leave this ministry with my head high. I'm a very motivated person and I'm very very proud kwamba at least hii ndoto tukiwa na gavana kama Nathif Jama hapa na mheshimiwa Dekow hapa haitakufa. Na kesho nilikuwa nimeahidi watu wa Vihiga kwamba mimi nitaenda huko, na wacha nikuambie, liwe liwalo, hata hiyo ya Vihiga nitaenda kuzindua wiki ijayo, ndio sasa nianze ile kazi yangu mpya. Na jameni, najua mimi nakuaga na maadui wengi na sijali, kwa sababu kwetu tunasema ndovu haiwezi kushindwa na pembe zake. Hata wakuje nani na nani, mimi kazi nitaendelea kutwanga, nitaendelea kunyorosha Kenya. And if you don't like me, anza kuandikia. I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara, within 6 months wataanza kwenda kwa rais kumwambia, "Ai, amezidi sana, mtoe hapa tena." They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Because vile nitatwanga hii kazi na vile nitaruka ruka hii Kenya kila pahali kuhakikisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto imesucceed kwa ile mipango ambayo iliahidi watu wetu. My friend, mtosheke na mjue ya kwamba kama ulikuwa unasumbuliwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sembuse saa hii mimi na coordinate wizara zote 22.